Wanadai wengine mara sijui hata akifa wengine hawataenda kuzika. Kwa kweli ni maneno ya kusikitisha sana, ikiwa kama sisi ni binadamu na watu wote sisi hapa duniani tunapita tu, hatupaswi kumuongelea mtu maneno kama hayo. Kama Dudu Baya anaongea maneno makubwa sana, yaani ambayo hata Mwenyezi Mungu hayampendezi.
Anazungumza Dudu Baya,
Anazungumza maneno makali sana, yaani hata Mwenyezi Mungu hayampendezi, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, ikiwa yeye na yeye ni binadamu.
Yeye anajua kwamba ni maneno mabaya.
Sijajua kwa kweli, hata kama alikuwa anaumizwa na hicho kitu, labda kwamba mwenzie labda alimfanyia vitu vibaya, hakupaswa kwenda kwenye media kumzungumzia vibaya ikiwa mwenzie ni mgonjwa mpaka saa hizi, kwa sababu mke wa Mkubwa Fella alienda hadi kwenye vyombo vya media kazungumzia hili swala, na tangia amelizungumzia hili swala ndo limepelekea watu wengi sasa hivi kila mtu anafunguka kwa staili yake. Ina maana ni tayari, yani kila anachokizungumza yule mwanamke nahisi kina ukweli ndani yake, kwa sababu mtu huwezi kuropoka tu, yani kufika sehemu kwenye media ukaropoka tu vitu visivyokuwa na maana, ikiwa wewe kile kitu hakija kugusa. Si unanielewa kakaangu? Ina maana hata haya yote anayoyazungumzia huyu mama ni kweli mume wake kasaidia watu.
Pesa chukueni, lakini na utu fanyeni, au sio? Mujue tulichokifanya katika ulimwengu huu. Meneja wa kwanza katika taifa hili ni mie. Msije mkaja kung'ang'ania jeneza langu mlipeleke leaders, eti kisa mje kunichangia. Lakini sasa hivi mnaona nilichokifanya hakionekani. Sijawahi hata mtu mmoja, mtu wa media aseme Fella tumetengeneza tuzo tumekupa. Lakini mimi na kumbukumbu zangu nimewatengeneza wasanii 105 wanaofanya vizuri 32, na nitakupeni maajabu, mtu anayefanya mwingine vizuri ni Jux, ni nguvu yangu.
Kuna kitu kakiongea kinazungumzia haya maisha kwamba ipo siku mtajitokeza mkiwa wengi, nikiwa nimefariki ndo mnaweza mkaenda labda sijui ndo leaders, sijui labda ndo nimepelekwa nikiwa marehemu, mkachangia mkafanya hivi, lakini wakati hivi naumwa au ninachokipitia mkashindwa. Ndo hii nimejitokeza leo kwa kupitia hawa hawa wasanii ambao Mkubwa Fella kawasaidia. Ni wengi na tunawaona.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Sister, habari za leo?
Ah, salama.
Naendeleaje?
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Salama kabisa bwana, mambo yamekuwa ni mazito sana. Nimekuja kwenu nipate ufafanuzi, nyinyi mnaonaje hii hali? Lakini pia kauli zinavyokuwa zinazidi, pande zote mbili sasa hivi zinazungumza. Mama Dangote anazungumza ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia mke wa Fella na yeye alizungumza mambo mazito kwamba Mkubwa Fella ametelekezwa, yani watu hawamsaidii, na Mkubwa Fella amesaidia watu wengi sana na ndiye meneja wa kwanza Tanzania ambaye amewashika wengi mpaka sasa hivi kwenye muziki wana majina, lakini mpaka sasa hivi Mkubwa Fella naumwa, hakuna anayeenda kumsaidia pale, lakini Mbosso peke yake ndo anaonekana pale anatoa support. Nini ambacho natamani kuzungumza? Karibu.
Haya mambo kiukweli kabisa yanasikitisha.
Kivipi?
Yanasikitisha kwa sababu huyu baba wa watu, maana niseme baba wa watu ambaye ni mlezi wa watu wengi sana, ameshawalea watu wengi mno, amesaidia watu wengi vibaya mno huyu baba. Yaani ninaposikia kwamba yeye hapati msaada, wanadai wengine mara sijui hata akifa wengine hawataenda kuzika, kwa kweli ni maneno ya kusikitisha sana, ikiwa kama sisi ni binadamu na watu wote sisi hapa duniani tunapita tu, hatupaswi kumuongelea mtu maneno kama hayo.
Unaona ni muda sahihi wa kuzungumza kwamba Mkubwa Fella amedhulumu wasanii miaka hiyo?
Kwa kweli sio muda sahihi. Yaani Mkubwa Fella imekuwa kwake kama ni adhabu, na kati kuumwa ni ibada. Waislamu huwa tunasema kuumwa ni ibada na ni jambo ambalo kila mja aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu lazima alipitie. Sasa sijaona hapo Dudu Baya anachokizungumzia kwa Mkubwa Fella, hata kama kakosea hapaswi kuhukumiwa kwa namna hiyo, na hata kama kakosea sasa hizi ni mgonjwa. Sasa sijaona kama mgonjwa anaweza kuhukumiwa akiwa tayari yeye mwenyewe pale alipo hajui anayeingia wala anayetoka, Au labda hata anaweza kujua lakini hana nguvu ya kujitetea au kujiamulia yeye kama yeye wakati ni mzima, wakati sasa hivi anaumwa. Tumeelewa? Lakini wao wanamhukumu. Kama Dudu Baya anaongea maneno makubwa sana, yaani ambayo hata Mwenyezi Mungu hayampendezi.
Anazungumza Dudu Baya.
Anazungumza maneno makali sana, yaani hata Mwenyezi Mungu hayampendezi, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, ikiwa yeye na yeye ni binadamu.
Yeye anajua kwamba ni maneno mabaya.
Sijajua kwa kweli, hata kama alikuwa anaumizwa na hicho kitu, labda kwamba mwenzie labda alimfanyia vitu vibaya, hakupaswa kwenda kwenye media kumzungumzia vibaya ikiwa mwenzie ni mgonjwa mpaka saa hizi.
Okay. Miaka kadhaa iliyopita Mkubwa Fella alizungumza ama alishawahi kuzungumza kwamba mpaka sasa hivi amewasaidia wasanii 105 na wanafanya vizuri.
Kwa sababu mke wa Mkubwa Fella alienda hadi kwenye vyombo vya media azungumzie hili swala, na tangia amelizungumzia hili swala ndio limepelekea watu wengi sasa hivi kila mtu anafunguka kwa staili yake. Ina maana ni tayari, yani kila anachokizungumza yule mwanamke nahisi kina ukweli ndani yake, kwa sababu mtu huwezi kuropoka tu, yani kufika sehemu kwenye media ukaropoka tu vitu visivyokuwa na maana, ikiwa wewe kile kitu hakija kugusa. Si unanielewa kakaangu? Ina maana hata haya yote anayozungumzia huyu mama ni kweli mume wake kasaidia watu. Na huyu baba hapa katikati mwishoni, sijui nilikuwa ni kipindi gani kile, nakumbuka kuna kitu alikiongea kama katika kumbukumbu zake, kuna kitu kakiongea kinazungumzia haya maisha kwamba ipo siku mtajitokeza mkiwa wengi, nikiwa nimefariki ndo mnaweza mkaenda labda sijui ndo leaders, sijui labda ndo nimepelekwa nikiwa marehemu, mkachangia mkafanya hivi, lakini wakati hivi naumwa au ninachokipitia mkashindwa. Ndo hii nimejitokeza leo kwa kupitia hawa hawa wasanii ambao Mkubwa Fella kawasaidia. Ni wengi na tunawaona, ikiwemo kaka yetu Kaka yetu Diamond. Sawa kweli Diamond, hata unaweza kusema kweli ulikuwa unasaidia, sikatai. Saidia bado mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua labda kufanya neema zake au kufanya rahma zake.
Kwa hiyo Diamond aendelee kusaidia.
Saidia, usichoke. Lakini usiseme eti kwamba mimi labda nimesaidia labda kutokana labda haya mambo wanayozungumzia kwamba eti mke wake sijui alikuwa kuna kipindi fulani anaenda kula bata sijui wapi sijui wapi. Sawa, hatukatai, sisi ni binadamu, kwa sababu yule ni mwanamke, kila mwanamke ana madhaifu yake, huwezi jua, lakini pengine haijawa au ilikuwa. Yeye Diamond hakupaswa kuyasikiliza yote hayo.
Yeye angeamua tu kwenda kumsaidia.
Yeye angekumbuka fadhila zile ambazo alisaidiwa na kaka yake. Asingetakiwa kuangalia hayo ya mwanamke anayoyafanya. Yeye angemsaidia kaka yake kama yeye kaka yake alivyomsaidia mpaka hapa alipo.
Lakini inavyosemekana kwamba Diamond ndio mtu ambaye ametoa pesa nyingi sana kumsaidia Fella kipindi anaumwa mpaka sasa hivi Diamond ndio kama wanasema kama hasaidii tena.
Sawa, lakini hajamaliza. Yaani unaweza ukawa umesaidia ila ukawa umeishia njiani. Kwa hiyo hujasaidia bado tatizo. Saidia tatizo mpaka ujue mwisho wake ni upi.
Labda na Diamond ameishiwa pesa.
Hapana. Kusema kaishiwa kakaangu yule, hajaishiwa pesa. Na sio shida zake.
Mama Dangote ameandika ujumbe mrefu kwamba mwanangu ndio mtu wa kwanza kutoa pesa milioni 5 wakati Diamond alikuwa yuko nje. Sasa mke wa Mkubwa Fella akampigia simu Mama Dangote kwamba uko mkubwa hivi na hivi. Kwa hiyo Diamond akatoa kauli kwamba Mama Dangote, chukua milioni 5 sina nini, mtumie mtu fulani.
Sisi ninaomba nisikilize kwa makini kakaangu. Sisi watu wa huku mtaani, yaani sisi tunaamini kwamba, na kwanza tunaishi hivyo kwa kukariri kwamba, na tunaishi hivyo kwa kuamini kwamba kaka Diamond ana pesa. Ni mtu ambaye sisi tunajua ana pesa. Yaani hajashindwa bado kumsaidia mtu. Mama yake kweli anayoongea ni kweli kwamba mwanae labda aweza kama ametoa hizo milioni 5. Sawa. Yeye kama mzazi hatakiwi kwanza kuzungumzia sana hayo mambo.
Mama Dangote.
Ehe, yani alitakuwa asiingilie kabisa hayo mambo kwa sababu yeye kama yeye sawa ni mzazi, labda anazungumzika, labda yanamuuma, anafanya nini, ila kwa upande fulani alitakuwa kama mzazi yeye aendelee kumuhimiza kwamba Diamond, naomba msaidie kakaako mpaka mwisho.
Mama anajua kabisa kwamba mwanangu amesaidia sana.
Sawa, mimi yani kaka unanielewa kabisa ninachokizungumza hapa. Mimi sijakataa. Kweli Diamond amesaidia. Lakini mimi ninachosemea hapa kwamba asikate tamaa.
Yaani yeye aendelee kumsaidia na asiache kumsaidia kaka yake eti kwa sababu ya mwanamke, kwamba alikuwa anachukua zile hela anatumia anafanya hivi. Maana sisi ndo tunavyosikia kwamba yeye kakata tamaa ya kumsaidia Mkubwa Fella kwa sababu yule mwanamke alikuwa akipatiwa pesa yeye anaenda kutumia kwa matumizi yake binafsi. Lakini yote hayo alitakiwa yeye asiangalie. Yaani yeye anachoangalia hapo ni pepo yake na karama yake kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kwa hiyo Mama Dangote kuingilia amekosea swala hili.
Kwa kukosea kakosea, kwa sababu alitakiwa yeye ni katika kuongea hapo. Sawa kweli mwanae katoa milioni 5. Kwanza haikupaswa pia kuongelea hayo mambo ya kusema mwanangu katoa milioni 5, kwa sababu unapomsaidia mtu haitakiwi yote hayo kuzungumza mpaka kiasi ulichotoa. Sio maisha mazuri. Kwa hiyo mimi ninachomsihi kama mwanamke mwenzangu, aachane na hayo mambo ya kubishana katika media, yeye amuuguze mume wake. Aangalie atakayemfuata katika hili tatizo ndiye ndugu yake. Atakayemwacha basi, huwezi jua Mungu naye anaepusha nini kati ya hayo. Sio mambo mengine ya kulazimisha. Wamwangalie mgonjwa, kwa sababu hawezi kujua kwamba yule mgonjwa anayapokea vipi hayo maneno yote hayo yanayoendelea nayo kubishana nayo, kwamba labda yule mgonjwa, yani ya Mungu mengi.
Mgonjwa anasemwa akiwa kitandani.
Bwana mimi sijawahi kuona jamani. Kwa kweli hebu mumpunguzie jamani huyo Mkubwa Fella wa watu. Mwacheni ajiuguze taratibu.
Okay.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.